Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Tunamshukuru Allah kwa hilo, tumepata alama tatu, tunajipanga na mchezo mwingine.
Kocha, hongera kwa mchezo.
Asante.
Umewapa nafasi vijana, mfano Ladack Chasambi, na katika mechi mbili ambazo ameanza ametoa assist mbili.
Na. Ndio.
Tumeona Barua anazidi kuimprove. Wewe kama coach, what's your comment kwa nafasi ambayo unawapa vijana na wanaonyesha kitu katika football?
Kwanza labda niseme kitu kimoja. Wale wachezaji vijana ni wachezaji wa Simba. Wamesajiliwa na Simba. Na haki, na katika kusajiliwa au katika kufanya kazi yote, hata nyinyi kwenye maofisi yenu kuna haki na wajibu.
Wajibu.
Sasa amesajiliwa, wajibu wake ni kuitumikia Simba.
Ndio.
Sasa mimi nawapa nafasi ili watimize wajibu wao. Nachoshukuru ni kwamba wanatimiza wajibu wao vizuri na Mungu awabariki, na naamini kabisa huko tuendako watazidi kutimiza wajibu wao vizuri zaidi.
Coach, bado ni vita kali sana katika nafasi ya pili kwenye ligi ili kuweza, yaani katika vita ya ubingwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hizi mechi chache zilizobaki, position yako unaonaje sasa katika ile vita ya kuendelea kutetea ubingwa, kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania?
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba haya ni mashindano. Na mara nyingi ligi ni kama mbio za marathon. Kuna anayeongoza, kuna anafanya hivi, hivi, lakini the end of the day yule atakayekata utepe mwisho ndio ambaye atakuwa ni nani? Mshindi au bingwa. Kwa hiyo sisi tunajipanga na mechi tulizokuwa nazo mbele yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, alafu mwisho wa yote tuone tutakuwa tumesimama wapi na tumepata kitu gani.
Mwalimu, licha ya kuwa na timu kubwa yenye wachezaji wengi nikimaanisha, lakini unasumbuliwa hasa na majeraha ya wachezaji wako.
Ndio.
Inawezekana kuna namna moja ama nyingine inaharibu baadhi ya mipango yako ambayo umekuwa nayo ndani ya kikosi cha Simba.
Ni kweli, huwezi kuamini. Kwanza tuna majeruhi karibu 6 ambao wote ni first level. Kuna Kibu, kuna Saido, kuna nani yule Bakari, au sio? Bakari, si Bakari, majina mengine yale.
Baba kabisa.
Alafu almost wako 6 ambao wanacheza first level. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni jinsi gani lile gap lilivyokuwa kubwa. Lakini ninachoshukuru ni kwamba hawa vijana ambao tumewapa nafasi imethibitisha kabisa kwamba kwa nini walisajiliwa Simba. Kwa hiyo nawapongeza kwanza uongozi wa Simba kwa kusajili vijana hawa ambao kweli kesho na kesho kutwa ndio watakuwa hazina ya Simba. Wameonyesha kwamba viongozi wa Simba hawakuwasajili vijana hawa kimakosa, kwamba walijua kabisa huko mbele nini wanachokihitaji kutoka kwao na wamekionyesha.
Kocha, baada ya matokeo ya hapa sasa unakabiliwa na mechi nyingine mbili za away, bila shaka Kagera na Dodoma.
Ndio.
Unakwenda kuongea nini na wachezaji wako ukiwa nyuma ya pointi moja kwa Azam na bado unadaiwa mabao matatu dhidi ya Azam kwenye michezo hiyo? Unaenda kuambia nini wachezaji wako sasa baada ya dakika 90 za siku?
Kwanza tutaenda kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya, lakini kazi moja ikimalizika inakuja nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwa matokeo ya leo atakwenda kujipanga sisi tuone tunafanyaje katika mechi zilizoko mbele yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili kufikia malengo yetu.
Mwalimu, kuna namna yoyote unayojihisi furaha ama amani kuona wachezaji ambao inawezekana kuna mmoja ama nyingine walikuwa hawapati nafasi katika mwalimu aliyopita, lakini kikosi cha Simba, lakini wewe unawapa nafasi na wana prove kwa watu kuonyesha kwamba ni wachezaji wa namna gani ndani ya kikosi chako?
Mimi ninachofurahia ni kwamba wachezaji niliowakuta ambao wamesajiliwa na Simba kwamba ilikuwa ni muda tulifika wakati kucheza, labda imefika kwangu nimewapa muda wa kucheza, lakini ni wachezaji ambao wana deserve kucheza, lakini yote kwa yote wote ni wachezaji wa Simba na wanatakiwa itumikie Simba kwa sababu ni wajibu wao.
Umeichukua Simba katika mechi kadhaa hizi chache, haujapoteza game, umeshinda mechi tatu mfululizo mpaka sasa. Kwako wewe sasa tuseme kwamba umebonyeza button sahihi au msimamo wa ligi unahamasisha wachezaji kucheza sana?
Mimi nafikiri kitu kimoja, nimepewa jukumu la kufundisha Simba na kazi yangu ni kufundisha. Kwa hiyo mimi nafundisha, ndio majukumu niliyopewa na Simba. Hayo mengine tusubiri ligi itapokwisha ndio tutajua, tutafanya tathmini kwa pamoja kwamba baada ya hii kazi uliopewa nini umekifanya, nini kimepatikana na nini Na nini mwendelezo wako kwanza. Ushanifahamu? Nakushukuruni sana na mbarikiwe sana. Salamu alaykum.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.